Heshima katika Seneti tunakuheshimu na tuendelee kuheshimu, tutakushikilia. Asante.
Mimi ni Sen.Nyutu, seneta wa Murang'a, na nimekuja kuambia rafiki yangu Betty Montet pole, Mungu awape amani. I come from Murang'a, Your Excellency, the Prime Minister, where SK Macharia comes from. For the sake of SK Macharia, who has really wanted to see you become president, you can only become president if you run in 2027. Gachagua is ready to support you. If you support Ruto, you will have to play second fiddle. You will frustrate our Honorable SK Macharia. Support Rigathi, Kalonzo, and you will be president. Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Okiya Omtatah Okoiti, seneta kutoka Busia. Nimekuja matanga ya bwana wa rafiki wetu mzuri Mheshimiwa Montet. Twaomba Mungu Mwenyezi ailaze roho yake mahali pema mbinguni, na malaika watakatifu wa Mungu wakuongoze kwenye maisha yako, na Mama Maria mwenye rosari yake umefaa akuangazie mwanga wa milele. Amen.
God is good and all the time. Mimi kwa majina naitwa Senator Allan Chesang, senator kutoka Trans Nzoia County, na mimi nabahatika kuwa senator wa J kutoka kule Kitale wa Mwini. Mimi yangu sisemi mengi, leo tumekuja kuomboleza, nimekuja kusema pole. Pole sana, we are with you. I know how it feels to lose a very close person like your husband. Nasema poleni sana, umesikia yote ambaye kila mtu ameongelea. What I just want to say, continue his legacy. Na ningemalizia kusema Mwenyezi Mungu peke yake. John 14:27 says, the Lord has left you with peace. Do not be afraid. He has left you with peace that we cannot, all of us cannot give you. I just say, mshikilie Mungu na Mwenyezi Mungu awabariki. Na SK nimefurahi sana. I've always wanted to have many wives. I will come for coaching from you. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
I will now ask the staff of the Senate to stand who are here and just wave so that we give a speaker his time when he comes to speak. Just wave. Those are the staff who have been standing with Betty and they are here with us. Now I leave the stage for the minority leader and majority leader. And after my majority leader you speak, you invite the speaker. Thank you very much and God bless us. Betty, we are with you in Machakos. Hakuna shida na hakuna matata Machakos.
Asante sana Senator Kavindu kwa rafiki yangu mam Mheshimiwa Betty Montet, Your Excellency the Prime Minister. My name is Edwin Sifuna. I'm the Senator of Nairobi, your neighbors here. Na pia mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho kilimteua Senator Montet, na naibu wa kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nasimama hapa kwa niaba ya walio wachache wote. On Tuesday, Your Excellency, we went to condole with our sister at her house in Nyari. And those who were present then know that I had excused myself. Nilikuwa nimewaambia kuwa sitakuwa katika hii hafla. Nilikuwa nimeitwa pamoja na viongozi wengine wa vyama tofauti tofauti katika bara letu la Afrika na kiongozi wa chama cha UNITA ambacho ndio chama kikuu cha upinzani kule Angola kwa ajili ya mkutano kule Luanda. Lakini Your Excellency, tulipofika pale kwenye airport, sisi sote wakiwemo marafiki zetu wa Tanzania, Uganda, viongozi mbalimbali, tulifurushwa kutoka mji wa Luanda. Na ndio maana niko hapa Mheshimiwa Montet. Kuna wengine walikuwa wananikejeli wanasema nilikuwa nimesema naenda Luanda, kumbe ni hii ya Vihiga ya kina Osotsi. So ya Mungu ni mengi, imenipelekea kwamba niweze kujumuika na nyinyi hapa. Mimi nimemjua Senator Betty Montet, mumesikia hadithi ambayo imeelezwa hapa na Chairman SK Macharia. Tumekutana wakati mimi ni katibu mkuu wa chama na yeye ako katika timu ya kampeni ya Mheshimiwa SK. Tumefanya mambo mengi pamoja.
Na kutokea wakati huo Senator Montet yeye huniita my son na mimi namuita mama. Na wakati ule alikuwa pale na SK karibu. Kuna wakati ambapo shirika la Citizen wakati wa kampeni ya 2022 walianzisha hizi advertisement za politicians kwa Citizen. Na ndio ujue urafiki ni muhimu. Mimi naweza pewa kitu bure yenye wewe utauziwa. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza pamoja na Mheshimiwa Passaris tukafanya hiyo matangazo na hatukulipa hata shilingi moja, tulifanya sare. Na ndio kwa maana ukaona kampeni yangu ya 2022 ikakuwa rahisi kushinda pale nyuma. Labda ningekujua 2017 ningekuwa nafanya my second term pale Senate. Nataka niseme asante sana for your support, asante sana for your friendship on behalf of the entire ODM party, our national secretariat and my bosses here. We want to say pole sana for the loss of Mzee, and you know you had opened your doors for us here. Tulikuja tukapiga sherehe wakati Wangechi ilikuwa ni ilikuwa junior wakati alikuwa anapata mke, na hiyo sherehe ya mess tuliona, hata sisi tunajikazanga tunafika 6 kama hao marafiki zako ambao wamekuja hapa. So mimi nataka niseme tu pole na nikuhakikishie kwamba tutasimama na wewe pamoja na chama kizima cha ODM. Kuna chairman wa clan yenu hapa ambaye ameni challenge hapo kama SG wa ODM. Mimi unajua juzi tukifanya hiyo shughuli ya kusign documents pale, nilikuwa najua tukitoka pale kuna watu wataenda kusema kitu ambayo haiko ndani ya hiyo mkataba. Wataenda kusema ni hii na sio hiyo. Wengine ni hawa marafiki zetu waandishi wa habari. Mimi naamka siku moja naona headline hapo ati Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake ya Nairobi. Hakuna mahali kwa huyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapa ati lazima akuwe hapo. Niliona Mheshimiwa Raila ulikuwa Kiambu kwa mazishi ya Waiyaki. Sikuona SG wa UDA hapo, kwa sababu huo mkataba hauzungumzii hayo maneno, na rais mwenyewe anajua. Nilisikia akiambia watu wa Nairobi kila mtu afanye kazi yake. Mimi sitapitishwa kura kwa sababu ya mikutano ngapi nilihudhuria tukiwa na rais. Kazi yangu ni pale Senate nitafanya, yeye afanye yake. 2027 wananchi wafanye nini? Waamue. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Si kuna agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika, watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti